Ni vizuri tukaenda pamoja, ni vizuri kabisa tukaelewana pamoja. Nataka nizungumze tu kwa habari ya shukurani, na hasa shukurani ambazo zinatolewa baada ya mtu kuwa amekupatia kitu fulani. Niseme hivi, wakati wowote mtu anapokupa pesa, anakupa pesa, anapokusaidia pesa, ile pesa aliyokupatia sio kwamba yeye ameshindwa kuitumia. Haina maana kwamba ameshindwa kutumia ile pesa. Kile ambacho kimetokea ni kwamba amesikia uhitaji ulio nao, halafu akachagua kujinyima kwenye kile alicho nacho, akachagua kujinyima, akachukua kile alicho nacho akakupatia wewe. Sio kwamba hajui kutumia kile alichokupa. Kwa mfano, amekupa shilingi 300,000. Haina maana kwamba hana matumizi ya shilingi 300,000. Hapana, isipokuwa amechagua tu kujinyima ili akusaidie wewe sasa katika uhitaji ulio nao. Ni vizuri ukajifunza kushukuru. Watu wengi huwa wanakuwa na mawazo yao kwamba pengine nikiomba kitu kwa fulani, nadhani yule ana uwezo fulani, kwa hiyo lazima pale nikipata pale haitapungua 700,000, 800,000, milioni pale. Alafu anashangaa akishaomba anapewa pengine 200,000. Sasa kwa sababu alishajiwekea mawazo ya juu ya hela nyingi, na hilo ni kosa. Usimpangie mtu, kwa sababu anaweza akawa na hela lakini ana mahitaji mengi vile vile ambayo wewe huyajui. Yaani kama vile ambavyo wewe unaweza ukawa na uhitaji, na yeye vile vile anaweza akawa na uhitaji. Kwa nini uamini tu kwamba wewe unaweza kuwa na uhitaji naye hana uhitaji? Kwa hiyo lazima upewe na moyo wa shukurani. Usipange mahesabu kwamba atakupa ngapi kwa sababu ya unavyomuona. Hapana, utakuwa umekosea. Wewe kama umefikisha hitaji, basi mwachie Mungu basi atakavyosema naye. Tatizo watu wengi hatuna shukurani. Tunapopewa misaada, tunaposaidiwa, tunakosa shukurani kabisa. Na sasa unapokosa shukurani kwa aliyekusaidia, ni kwamba unamvunja moyo, yani moyo wake unauwekea barafu. Yani anapigwa ganzi kwenye moyo kiasi kwamba sasa anakosa hata ladha ya kukusaidia tena wakati mwingine. Lakini unaposhukuru, unampa changamoto, unampa motisha, hamasisho ya kwamba siku nyingine tena akusaidie. Kwa sababu kila mwanadamu hapa duniani kwa wakati fulani utahitaji kusaidiwa na watu wengine. Inaweza isiwe pesa. Unaweza ukajikuta pengine umeanguka barabarani. Umeanguka barabarani, umeanguka tu pap, umeanguka chini. Halafu watu wengine, na unaweza ukashangaa ni watu ambao ulikuwa unaona wachafu, hawafai, uwezo kuwa nao karibu, lakini ndio wakakubeba kukutoa barabarani, wakakuweka kando, wakatafuta pengine usaidizi, wakupeleka hospitalini. Kwa hiyo ni muhimu sana kama mwanadamu kujifunza kuheshimu watu bila kujali wanaonekana vipi, kwa sababu kuna wakati watu hao hao watakusaidia. Yaani kuna wakati unaweza kuwa na pesa katika mfuko, lakini umedondoka chini, fahamu zimepotea. Hiyo pesa mfukoni inakusaidiaje? Lakini huyu unayesema ananuka, unayesema huyu hafai, huyo ndiye ambaye atakusaidia. Na mara nyingi nawaambia watu, nazungumza sana, nasema wanaofanikiwa katika hii dunia jamani, ni watu ambao kila siku wanajitahidi kujiongezea marafiki. Jiongezee marafiki, jiongezee marafiki katika dunia hii yenye watu karibu bilioni 7. Jiongezee marafiki, kwa sababu kupitia marafiki wale ndio utapata mawazo, utapata fikra na usaidizi wa aina mbalimbali. Yaani si lazima iwe pesa, hata kama pengine umevunjika moyo, mtu akakutia moyo, huo nao ni usaidizi. Kwa hiyo wanaofanikiwa wanajiongezea marafiki, wasiofanikiwa kila wanapoamka wanajiongezea maadui. Unajiongezea maadui wa kitu gani? Usisababishe maadui, labda maadui waje wenyewe kwako, lakini wewe usiwatafute, usiwasababishe, waache wao wawe maadui kwako wewe, lakini wewe usiwe maadui kwao. Kwa sababu hii katika dunia, ndugu yangu, unaweza kuwa mwema kwa watu wote, lakini wao katika wema wako huo wakakuchukia. Ninakutia moyo leo, yaani kabisa kwamba jifunze kuwa mtu wa shukurani. Shukurani inafungua mioyo ya watu, wanasikia raha Kukusaidia unapohitaji. Nasema tena, kila mwanadamu na mzee Fumbua Macho akiwemo, kuna wakati mzee Fumbua Macho anahitaji kusaidiwa na wewe, na kuna wakati wewe unahitaji kusaidiwa na mzee Fumbua Macho. Tupendane, tutiane moyo, maana baada ya muda hatupo tena katika dunia hii. Lakini wakati huu tupeane raha kwa kutiana moyo, kwa kupendana, kwa kusaidiana na kushirikiana na kuwa na moyo wa shukurani. Kumbuka, unapopewa pesa na mtu, si kwamba ile pesa kwake imepoteza kazi, ila amejinyima akupe tafu, akupe company, akupe usaidizi ili utatue shida ulionayo. Naitwa Mzee Fumbua Macho. Kazi yangu ni moja tu, kufumbua macho ili watu waone sawasawa, alafu waishi vizuri kwa raha na kwa furaha katika dunia hii tunayopita. Niandikie pepere basi, fumbuamacholeo@gmail.com. Bye bye.